Huku wakija wanalisemea barabara hii, sijui wanalisemeaje. Ehe, ni baba kuipigia kampeni kwamba wao wakija watafanya barabara hii, lakini wakienda kule kusini kule wanawaambia hivi, nyinyi Kawawa kaiondoa barabara yenu hii kaipeleka kule kwao Lumecha, inapita kwao eti Mtakanini, na barabara hata ipiti Mtakanini, inapita Msindo, inakwenda Kitanda.
Kusini huko.
Kawaondolea nyinyi barabara yenu. Hawana hoja zingine za miradi hii ya maendeleo tulioifanya. Wanasema kaiondoa barabara yenu kule kaipeleka Kitanda. Sasa kuhusu barabara hii, hii barabara itajengwa. Nyinyi mnajua wazee, nyinyi mashahidi. Mimi mliponichagua mara ya kwanza barabara hii ilikuwa wakati wa mvua, kufika Kitanda ilikuwa mashauri, mnafahamu. Lakini la kwanza kabisa nikaingia, tukaunda kamati maalum, mimi nikiwa mwenyekiti wa hiyo kamati na mwenyekiti mwenzangu ni mbunge wa Malinyi Mzee Ngasongwa,
Juma, Dr. Juma Ngasongwa.
Dr. Juma Ngasongwa. Na Dr. Juma Ngasongwa asili yake tena hapa Pambunga, lakini wale wazee wake waliokwenda wakavuka Londo wakakaa pale Malinyi. Kwa hiyo tukakubaliana sisi tukaunda kamati, yeye akiwa waziri wa mipango nchi hii, tukaunda kamati ya barabara hii lazima tuitengeneze. Akanambia, mimi nikamwambia mimi niwe makamu mwenyekiti. Akasema wewe mwenyekiti mwenza hapa, mimi na wewe tuko sawa, mimi mwenyekiti na wewe mwenyekiti mwenza. Tukaunda kamati ya kutoka halmashauri ya kule, mkurugenzi wake, injinia wa kule na injinia wa mkoa wa Morogoro, na sisi huku vile vile DC wa huku, dedi wa huku na injinia wa TANROADS wa mkoa. Kwa hiyo tukaunda ile kamati ya uratibu wa taifa na tukataka tumpate injinia kutoka Wizara ya Ujenzi. Na wakati ule injinia marehemu Kilowoko akiwa Wizara ya Ujenzi, ndio nikapigana mimi tumuingize kwenye ile kamati. Tukampata akawa kwenye ile kamati. Naam, tukawa na mjumbe mmoja wa Selous, meneja wa pori hili la Selous. Kwa hiyo tukaunda kamati ile, tukaanza kuijadili kwa sababu yule mjumbe ni eneo lake tunapita Selous, na yeye wale walikuwa na magreda yale. Kwa hiyo sisi tukatengeneza utaratibu kwanza ya kuingiza kwenye mpango wa ujenzi wa kitaifa, kwenye mpango wa miaka 25 wa taifa wa ujenzi wa barabara kubwa, ikaingizwa barabara yetu hii. Kwa hiyo la pili tukatengeneza utaratibu wa fedha zinazopatikana kila mwaka akiwa waziri wa mipango, maana fedha zinapatikana kwenye mipango kwanza na Wizara ya Fedha. Mipango inatengeneza mpango na Wizara ya Fedha. Wizara ya Mipango chini ya Dr. Ngasongwa ikaweka mpango wa muda mrefu kabla barabara hii haijajengwa, tuwe tunatengeneza kwanza madaraja makubwa kwenye mito, pili mikubwa, pili tutatengeneza maeneo korofi kidogo kidogo mpaka hapo tutakapofikia wakati wa kupata fedha za kujenga barabara hii. Tukaanza kujenga upande wetu huu, tukajenga madaraja hapa mto Ruhila, Lugongolo na Londo. Wenzetu kule wakajenga Mwatisi na Fulua na mto mwingine midogo. Baadaye tukaweka fedha kwa ajili ya kujenga mto zile ziko mto mkubwa ule wa Kilombero. Kwa sisi tupomaliza hapa ndio tulimwenjenga mwanzoni kabisa madaraja. Tulipomaliza kwa kusimamia mwenyewe madaraja yale kule. Tulipomaliza yale tena nilikuja kuwachukua wazee hapa chini mkaone tumemaliza yale madaraja. Leo kama hata mtu anataka kwenda kwa mguu, wale wanakwenda kwa mguu sasa hivi hawatovuka Londo. Watavuka daraja la mto Londo. Tukakamilisha, tulipomaliza zile fedha zikawa zinaendelea kuja. Ndio tukasema hivi, hizi fedha tutengenezee lami nyepesi kwenye barabara hii, sehemu zote korofi. Ndio tukaanza kutengeneza zile fedha hizi lami nyepesi kila mwaka zinapokuja sehemu zile korofi, barabara yetu ikawa inapitika vizuri mwaka mzima. Sasa wakati ukafika kwamba lazima sasa barabara ijengwe, tukawa tunajipigia kelele sana hii barabara kujengwa. Kila siku bungeni sikosi swali la barabara hii, sikosi.
Na serikali ilikuwa inaambia itatuwekea fedha. Ukaja mradi huu unaitwa EPC. Yaani huo mradi ni kwamba anapatikana mkandarasi anajenga kwa fedha yake, yaani anafanya manunuzi yote, anajenga kwa fedha yake, alafu baadaye anakuja kulipwa na serikali. Kama anakopesha serikali, lakini ukopeshaji wake ni wa yeye kujenga barabara hii. Alafu na sio hii tu, ziko saba. Ziko saba na tuliziweka kwenye ilani ya uchaguzi barabara 73. Kwa hiyo hii barabara yetu hii ilikuwa ni ya 8 ya huku. Kwa hiyo nchi nzima zinajengwa barabara 7 aina hii kwa mfumo huo wa EPC. Kwa hiyo tumekwenda tumetiana mikataba tayari na tumefanya ile mikataba, tukawa tunasema ndani ya miezi 6 wataanza. Wakaja wale sasa, masharti waliokubaliana mwanzo, hayo waliokubaliana mwanzo, wale wakasema tunakuja pia kuangalia hizo gharama mlizotuambia serikali mlizofanya mwanzo. Serikali ikawaruhusu, wakaja kuangalia zile gharama, wakapita tena kuangalia barabara itakapopita na gharama yake. Kwa hiyo ikapita miezi 6, lakini baadaye wakaja walipopita miezi 6, gharama ya mkopo, na sio barabara hii tu, yote hizo 7 hizo zinazojengwa kwa mfumo huu, gharama ya mkopo ikaonekana iko juu. Serikali ikasema riba zimebadilika. Wale waliosema sisi tunakokopa, sisi tuwatengenezee hii barabara, riba imebadilika kule ya mkopo, kwa hiyo sisi gharama yetu itaongezeka. Kwa hiyo serikali ikasema lazima warudi tena wazungumze. Tulichokubaliana na tukatilishana mkataba ndicho kitekelezwe. Hatuwezi leo tumekubaliana hivi, riba huko imeongezeka, mnakokopa nyie, alafu mje mtupe sisi. Kwa hiyo turudi tena kufanya mkutano. Sasa sisi tukawa tumekasirika sana, barabara zetu kwa nini hazianzi? Maana tunajumlisha barabara zote 7 kwa mfumo huo ndo ziliwekwa. Sasa mazungumzo tumeacha, tumezungumza kama mlifuatilia nadhani bungeni, yamezungumzwa sana kuhusu hiyo, lakini serikali imesema itajenga hii barabara. Ndio tumeiambia kwenye kikao cha chama cha wabunge na serikali wa CCM kwamba hizi barabara 7 ziko kwenye majimbo 34. Hizi barabara 7 zina manufaa kwa mikoa 14, ni nusu ya mikoa yote nchini. Kwa hiyo tunachotaka hapa muelewe, mikoa 14, majimbo 34 zinazopita barabara hizi 7 zote zitawanufaisha wapiga kura wangapi? Kwa hiyo serikali mjue hapo mnaenda kutupa mtihani mtakapochelewa kuzijenga hizi barabara. Makamilisheni hilo mlichokwamia. CCM oye! Kwa hiyo ndio walikuwa mwaka imefika sasa ndio wanaenda kumalizana na sisi tumewapa, kwa sababu bunge tumewambia sisi ndio bunge ndio tunaidhinisha fedha za serikali, lakini muelewe kwamba kuna majimbo haya 34, mikoa 14, wapiga kura jumlisheni wote ni wangapi? Kwa hiyo mtakapowauzi na wamejenga matumaini, mmetuletea wale tumepiga nao picha wale makandarasi wote na picha na nikiwepo na wabunge wenzangu wote kwa pamoja, na nikapewa nafasi ya kuzungumza, na nilichozungumza siku ile la kwanza kumshukuru Baba Gregory, mzee wetu Lihoka marehemu, alikuwa abate wa Hanga, kwamba yeye ndio alionisukuma mwanzoni kabisa, ndio alionipa uelewa barabara hii. Nilipochaguliwa tu aliniita Hanga akaniambia, sisi kuna barabara hii tumejaribu sana lakini tumekwama Mtolondo huko, lakini barabara ya mkato kutokea Morogoro Mikumi kwenda Dar es Salaam. Tungeshukuru sana na wewe ukiongeza nguvu zako. Ndio tukajumuisha hizi nguvu na kuifanya hapa ilipofika na kuitangazia. Ndio maana nikasema tulianza mbali barabara hii. CCM oye! CCM safi.